Yes, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa majina yangu ni yale Mtume Alex ama ukipenda Apostle Alex, Commander wa Matendo. Na leo nimekuja na ujumbe tofauti sana na ile ujumbe mwingine. Wakristo wa siku hizi wanataka sana waambiwe neno la kubarikiwa, o utabarikiwa, o utainuliwa, o Bwana yu sehemu yako. Lakini wewe ni kama mtumwa wa dhambi, hautaki kuacha dhambi. Yaani umekuwa kama mtu aliyekaliwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ni watumwa wa dhambi, walitenda dhambi tangu mwanzoni hadi sasa wanaendelea na kutenda dhambi. Na kwa jinsi hii, habari ile ninaongea ama habari ninayoitaka kuizungumza ni kwamba kuna watu wamekaliwa na miungu na maagano. Kuna watu wamekaliwa na madhabahu ya ugonjwa, kukaliwa, kutooleka, umasikini na ufukara. Kuna watu wengi siku hizi katika maisha ya Ukristo, ni sawa wameokoka, wanatoa dhabihu, wanatoa fungu la kumi, wanasaidia masikini, wanasaidia wajane, wanaosaidia wala wajiwezi, lakini hawaoni faida ya ile kazi wanaoifanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama wewe ni mmoja unayefikiwa na habari hii, kuna watu wengi ndani yao hakuna alama ya kiwokovu, lakini wanatumia zile ibada na kanuni za kale kama wanapoabudu miungu migeni. Watu wa kwetu wakati walipokuwa waganga, maana nimetoka katika familia ya kiuganga, kuna mzimu walikuwa wanakusanya sadaka zao na kupeleka kwa ile madhabahu ya miungu migeni. Kama ni mahindi ilikuwa naona zikipelekwa, kama ni kunde zinapelekwa, na wanaenda kuchinja mbuzi nyeusi na inakulwa na watu bila chumvi. Ni ishara, ni madhabahu na ni Mungu wao wanaomtii. Leo ndio nimekuja kuzungumzia kuhusu madhabahu. Kuna watu wengi wamekaliwa na aina ya madhabahu, wamekaliwa ni aina ya miungu, hospitali hawatoki, wakipata kazi inaisha, wakiendelea na maisha, maisha inawakalia, boma inafunjika, watoto wote wanatambaratika. Ni kwa ajili ya madhabahu. Haleluya! Nataka unikubalishe kwa dakika zako 5 pekee, zikienda sana siwe 6, na Bwana aliye juu mbinguni akubariki na anibariki. Haleluya. Nataka nisome maandiko kutoka kitabu cha Amosi kifungu cha 9. Amosi kifungu cha 9 mstari wa kwanza kuteremka. Lakini ningependa ile Biblia niko nayo kwa sasa, niko na Biblia ya Kikamba, na nituvumiliane kidogo. Kama uelewi Kikamba ni na shida, maana Bwana atakutendea wema. Biblia inasema Amosi kilungu cha 9 na mũthĩa wa 9. Amosi kilungu cha 9 mũthĩa wa mbee. Nĩnonie Mwĩai ongamĩte ũtee wa kĩthembeo, na asya, kũna mĩthya ya itui, nĩ kana myalyo ya mĩomo ĩthingithe, na ũimĩtilangĩla ilungu mĩtwenĩ yoo yonthe, na ngooaa ũtialo woo na ũvyũ. Vati wamo ũkakĩa, na vati ũmwe katĩ woo ũkavonoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Amosi, Biblia inasema ya kwamba Bwana akamwambia, tingisha nguzo za madhabahu, tingisha nguzo za zile zimeshika hiyo madhabahu. Maana ndipo nilipomwona Bwana amesimama kando ya madhabahu. Mahali kuna madhabahu ya Mungu, Bwana anasimama kando ya hiyo madhabahu na anakuwa kwenye hiyo madhabahu.
Ili unapoendelea kumtukuza ama kumuomba ama kumuita, anaongea na wewe mwenye uko kwa madhabahu. Haleluya! Ndipo Biblia inasema ya kwamba na ndipo nilimwona Bwana amesimama kando ya madhabahu, nasema, shika nguzo ya madhabahu na utingishe madhabahu, na ndipo madhabahu yao itatingizika. Kuna madhabahu inayotingizika wakati huu. Nasema tukatekate vipande kwa vipande na vichwa vyao tukatekatie mahali pale. Anasema na ule ukoo ama ile generation imebaki, Bwana hapa ataimaliza kwa upanga. Haleluya! Na hakuna hata mmoja wao ataokolewa. Ni wengi siku hizi ukiwauliza wanasema kwao kulikuwa uwachawi, lakini uchawi unaisha. Wanasema kulikuwa wachawi na wachawi wakaisha. Wacha ndugu mtazamaji, mpenzi, mfuataji, unafuatilia kipindi hiki cha Komanda, uchawi kama vile vizazi vijabadilika. Haleluya! Vitu haviwezi vikaisha kama ukoo unaendelea kuzaliwa. Ni lazima wakatwe kile kitofu cha uganga, kile kitofu cha uchawi, kile kitofu cha ushirikina, ili wapate kumkubali Bwana kama Mwokozi wa maisha yao. Sema amen. Nataka ujue vizuri, wanaotafuta maisha ya wale waliokoka haimaanishi wanatoka mbali, na haimaanishi watatoka ng'ambo wakuja ng'ambo ingine. There is power of God control na kutetea watu wake. Sema amen. Mimi najua kama wewe ni umeokoka, wewe ni wale wanaotetewa na Bwana. Kama wewe unafunga na kuomba, unatii sheria na masharti za Roho Mtakatifu, wewe ni wale wanatetewa na Roho wa Bwana. Kuna watu wanatetewa na Roho wa Bwana na kuna watu wanajitetea wenyewe. Wakati nilikuwa mjinga, nilikuwa najitetea, nikapigwa, nikaumizwa, lakini nilipojua siri ninayetetewa na Bwana, kazi yangu ni kuambia Bwana imenishinda. Ndugu mtazamaji, ambia Bwana imekushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kumalizia, nataka wale wote wanaouliza mchungaji unapatikana wapi? Kanisa langu ni Full Gospel Church Kenya, pale Makele. Ukifika pale uliza kwa Pastor Alex utaoneshwa. Niko na kanisa hapo Makele pale cha na makutano, na Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile mimi ninajua na ninataka nikubariki nacho, mwamini Bwana na Bwana atakutenda mema. Mtumainie Bwana tu na atakutenda mema. Leo tuko na ibada kule sehemu ya Mbitini, sehemu inaitwa Kinyiki. Tuko mahali pale maombi, tukiomba na mtoto wetu mahali pale twa Paul. Kwa hivyo familia ya kina Paul tunakuja na wafuasi wangu tunawapenda na tunawagoja. Let my God bless you popote ulipo. Nataka tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ni asante Jehova Shama kwa wakati huu, nimelibariki jina lako, unastahili. Inuliwa kwa kipindi hiki, bariki neno, fuatilia wanaosikiza neno hii, kwa bariki kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen, amen. Barikiwa sana, ninakupenda. Ukinitaka pale Facebook naitwa Mtume Alex. Ukinitaka pale YouTube, ukinifuata Facebook ni Mtume Alex. Ukinifuata pale YouTube enda uandike Apostle Alex Commander. Hapa TikTok ni Alex Commander. Bye bye, nakupenda kwa Bwana. Be blessed a lot.